Sasa hivi mtandaoni kwa Makonde, nadhani kwenye pitapita zako utakuwa umeshakutana nacho kuhusiana na ile mikeka ambayo anaipost kupitia Insta story yako. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa mkiwafuatilia sana HARMONIZE kwa karibu. Unahisi bado ana mapenzi na KAJALA au kila anachokifanya ni kwa ajili ya kufanya muziki wake uweze kwenda mbali?
Wakati mwingine HARMONIZE naye yani hawafikiri mbali. Tukamamua ku move on, just move on, kwa sababu anakaa angalia beef wa Diamond na Alikiba inafanya vizuri, apite wapi? Kwa hiyo anaona kujipenyeza kashindwa, ngoja nimtafute KAJALA nimchokonoe. KAJALA mtoto wa kike, kama umesha move on, maisha yaendelea. Mbona mademu wako wengi wakali wana nini? Asingeweza hata kumshobokea tena, angefanya maisha yake tena, anaanza hadi kumtungia tena hadi nyimbo. Maana wewe ndio bado unamtaka yule demu, lakini demu ana mpango naye. Umeona? Yaani yule sisi wa Makonde tushazoea mtu akiachana na mtu fresh ni maisha, lakini sasa anaanza kumzungumzia tena negative, mara sijui hivi na hivi hivi na hivi ndo nini. Hata kama watu wa nyimbo sidhani mimi kwa mimi binafsi kupendana haina maana. Huenda target zake zimetimia, lakini kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya kitu ambacho akifanya kile HARMONIZE. Mtu ushaachana naye mwanamke tena ushafanya maisha yake, mwanamke kishakuwa na maisha yake, kwa sababu anataka kutoa nyimbo ndo mtumie yeye, atakuwa na una akili. Ndio maana anacheka tu KAJALA na mwanae Paula wamepost kitu anacheka. Tunaona huyu yuko sawa. HARMONIZE ni msanii mkubwa sana. Anaweza kufanya muziki wake vizuri. Kaenda Nigeria kufanya collaboration nyingi, bora hata kupata kiki ya kina KAJALA. Itakiwa katika mama kasha ni kibao Insta story ndo vile.
Lakini anadai kwamba ile lenjo wakati anamwachia ni miongoni mwa Makonde au wanaume ambao akiachana na mwanamke anamwachia na kila kitu ambacho aliwahi kumpa, ni tofauti na wanaume wengine ambao hata ukimpa simu namnyang'anya, lakini yeye kwake imekuwa tofauti kidogo.
Mtu anafikiria anaona sasa mbona walipelekana hadi mahakamani, walipelekana hadi mapolisi kutoka Lenji. Mara jongea tu mbona sina kwambia mdogo wangu, mimi ngo anamsindikiza HARMONIZE eh.
Walipelekana.
Kwa hiyo afu chingine mimi sijui mimi bwana, mimi mwanamke nikisha move na yao mimi. Yaani sikuzungumzii kwanza na kublock ni block nisikuone. Yaani hivyo. Lakini sasa mtu ushaachana naye tena umekaa tena unataka kumzungumzia tena nini? KAJALA sio mwanamke mzuri kushinda wanawake ambao anakutana nao HARMONIZE. Umeona bwana? Kwa hivyo labda huenda mganga wake kamwambia bwana, ili uendelee kuwa na kusurvive, baba tembelea nyota ya KAJALA, huenda, you never know. Lakini mimi sidhani kwamba kwa sasa hivi tunaanza kumzungumzia. Kama kanikata kweli pale.
Lakini kwenye hizi nyimbo tatu ambazo amezitoa, nazungumzia DIX, Hawaniwezi na ile tena, ni nyimbo tatu tofauti ambazo zote zina target yake. Ukianza na ile DIX amemzungumzia mle KAJALA na maisha yake jinsi alivyokuwa, na kusema kwamba KAJALA amekuwa akimzungumzia sana kwa vitu ambavyo viko very negative, kwa maana kwamba yani havina maana yoyote, lakini azungumzi mazuri.
Brother, ladies gentlemen, mimi nakupa ladies gentlemen, mwanamke yote brother, mwanamke hata umtende mema 99%, umempa gari, umempa nyumba, mama yake mzazi akupona umo, ukamtolea baba moyo, sio figo, ukamtolea moyo ukampa mama yake mzazi hivi na hivi, lakini akikufumania tu kidogo, unamla mtu mate, anakuacha. Mtu mwache kwa vitu vya msingi, vitu vya maana. Huyo ndo mwanamke. Kwa hiyo mwanamke hata kama mwanamke alimfanyia vitu gani, alimfungulia duka, sio alimpa marenji, hata angempa mahali mahama, lakini sababu ushaachana naye hawezi kumzungumzia positive vile. Ila sisi wanaume kwa sababu tuna hekima, hata kama mwanamke akuzungumzia mabaya kiasi gani, utakaa kwenye media utazungumzia tu positive. Hata kama akuzungumzia mabaya, au mwanamke mzuri bwana hivi na hivi tumepishana, unaonekana you are very smart. Lakini ukikaa leo ukaanza kubishana, mbona hivi na hivi, utaonekana hivi hivi babu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba bado kama vile HARMONIZE anampenda KAJALA au anafanya kwa ajili ya kuendelea mitikasi yake?
Bado anamtaka bwana, anampenda KAJALA, anamtaka. Yaani anaweza kana date na mtu msichana mwingine, lakini yake yote ipo kwa KAJALA, ndio kitu ambacho mimi nakiona.
Lakini kuna kwenye ule post yake aliyopost kwamba kuna sehemu aliandika kwamba kuna muda alimtetea mpaka mzee Masanja alitaka kufungwa. Shida ilikuwa nini pale?
Sijui. Hiyo ni swala zima ya kifamilia, sijui kiukweli, swala zima ya kifamilia. Mimi najaji kile kitu ambacho nakiona katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Hiyo ndio kitu cha msingi. Kujaji kuhusu akina mzee KAJALA, sijui mzee Masanja, sitaki sana kuingilia kwanza ukafungwa. Imekuwaje? Mbona maelezo yako hajitoshelezi? MKALI wenu afungwa jela.
Na ile lenje inasemekana kwamba ilishapushiwa na maisha mengine yanaendelea au bado ipo?
Inawezekana kaishapushiwa. Inawezekana kapushiwa. Yote inawezekana, lakini mimi kitu pekee ambacho nasema sidhani kama kuna ulazima au ni sahihi tena HARMONIZE aanze kumzungumza tena KAJALA, sio anatoa hadi manyimbo.
Kwa nani sasa size yake ambaye sasa hivi HARMONIZE anatakiwa mtafute na apambane naye yani?
Nani?
Size yake yani kwa maana kwamba nani ambaye sasa anatakiwa sasa HARMONIZE amtafute na apambane naye na aache kuzungumzia max zake.
Atafute tu wasanii mbona, oh brother, sasa mbona kwa wengi mimi tu mbaya sura ambapo sina hela, lakini mademu ananishobokea, anatongoza watoto wakali mpaka wanasema hii nini sasa tena HARMONIZE msanii mkubwa star na mahela. Mademu mbona wengi, hata wewe usimpete dada yako atulie.
Na ile kuna ile hii nyimbo yake ya tena ambayo ametoa video, kuna yule video vixen ambaye amemtumia ni mara ya pili, lakini wengi wamekuwa wakimhusia kwamba HARMONIZE anatembea na yule msichana yule mrembo.
Inawezekana, yote inawezekana kwa sababu HARMONIZE gentleman lijali, mwanamke yote akisoboka mbele mzuri anamaliza naye. Kwa hiyo yote inawezekana.
Hivi ukishapiga yale mambo yetu yale, unachezaje ile ya mapiano ile? Uchezaji maki.
Mambo mimi tena mambo yote mimi situmia mambo unazungumzia.
Kuna ile style fulani ambayo ulikuwa unacheza ya mapiano baada ya kupiga hapo kaanza kuzungumza. Kuna kitu nataka nikwambie hapo. Hebu niambie kwanza unachezaje?
Ile si hivi hivi. Sijui nini hivi hivi.
Ni nani wewe?
Hivi kucheza hivi si statiki sijui kistatiki.
Nani? Kwa hapa Bongo nani?
Diamond hivi, si ndio? Au
Na ile story yake kwamba kwenye nazungumzia kwenye issue ya Amina na Diamond, ni kweli kwamba wamemalizana au ni story?
sijui hiyo kaka, hiyo sijui kwa sababu Amina ni mke wa Alikiba. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia mke kujua kama hivyo au hivyo nitakuwa naongopa. Unajua kuna vitu vingine ukizungumza lazima uwe na hekima sana kwenye uzungumzaji kwa sababu Amina mke, mimi naheshimu sana mke brother. Ndio maana sana namkubali sana Alikiba kwa sababu ni mtu fanya ana hekima sana. Yaani sasa ya kifamilia hataki ile sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu wife ni wife. Mwanamke ndio mtu pekee ambaye anaweza akakuua kwa haraka kuliko mtu yeyote kwa sababu unalala naye, unaishi naye.
Lakini sasa na
Sio mnapambano, nimeshachoka ndugu zangu. Oh, dakika 8 tayari. Hebu tumalize dakika 8 baki.
tunamalizia tunamalizia bado tunamalizia
Hebu dakika ngapi? Dakika 10 na 7. Ah, mpumbavu wewe. Oh, mimi na kesho napambana mnanichosha. Swali la mwisho bwana, kwanza unanichosha bwana.
swala
Wewe anasema sikia. Swali la mwisho malizana na Nasibu, wewe anaitwa Nasibu.
sawa, tunamalizia na wewe basi.
Teacher.
Okay, imekuwa ni tofauti kidogo kwa msanii Diamond kila yani kwa maana kwamba kila kura anayokuwa nayo lazima atembee na wale wake wa watu ambao anakuwa nao mwisho siku, ndio maana imekuwa ni sababu ya kuachana. Tukianza na Mwarabu Fighter ni miongoni mwa watu ambao waliondoka WCB kwa sababu Mondi alitembea na bebe mama wake Lukamba vile vile. Hii imekaaje shehe?
Hiyo nasema wewe. Hiyo nasema wewe. Mimi sijui hiyo. Mimi sijui. Usinigombanishe bwana na ndugu zangu, mimi sijui hiyo.
Sema kweli kweli.
Mimi
Au ndio ile ukiwa star kwa mfano kama mkali wenu kama vipi baby yote ambayo ukitaka afu yuko kwenye crew yako lazima utembee naye.
hapana, mimi kiukweli hiyo sitaki kuzungumza, napata kigugumizi, lakini Diamond hatari.
Diamond hatari.
Hiyo Diamond hatari.
Diamond unampa heshima zake.
Bara.
Lakini sasa mkali kesho ndio kupambana na Jitu. Akikupiga, ukimpiga au kama mwanao ukipigwa sawa umepiga na ukipiga kama mpiga.
Akinipiga nakupa milioni 30 nitafute. Jitu akinipiga nakupa milioni 30.
Yaani milioni 30 kutoka kwa mkali wenu akipigwa na Jitu, washikaji zangu.
Unajua ukitrainiwa na mtu ambaye anajua unaweza kufanya vizuri. Niko na master njoo bwana Nasibu kidogo akuone bwana.
Okay.
Nasibu huyu na Nasibu Ramadhani ni watu ambao wanafuatilia boxer wanajua. Hizi nani huyu? Huyu anaitwa Manny Pacquiao, ni mtu ambaye anajua sana ngumi, anajua sana ngumi katika maboksa ambao na appreciate ni miongoni mwa maboksa bora sana katika lenki yake huyu. Mimi namkubali.
So unamaanisha kwamba kupitia huu mwalimu ndio amekusababisha uipige Bongo Movie, upige Wasafi na Cheka Tu na kwingineko.
Ninavyokuambia kitu pale nenda kufanya. Sitaki kuongea sana. Uwezo wa huyu jamaa utauona kesho. Yaani kesho sipigi ngumi mapepe. Yaani kesho nenda kupiga ngumi kweli. Si umeelewa? Yaani kama siku nyingine ngumi nazingua zingua, yaani kesho naenda kupiga na donyoa yani. Tap tap. Yaani kesho kwanza mimi boxer sasa kukaa simama tufanye interview.
Unapomzungumzia Jitu ambaye kesho anaenda kupambana naye miongoni mwa mabouncer ambao waliwahi kuwa mabouncer wa Diamond Platnumz kwenye ile crew yake ile. Umemfuatilia vizuri ukaona unaweza ukamkalisha kweli?
Baba, utaka kumwangalia nyani utaka kumwangalia nyani usimwangalie usoni. Nimfuatilie mimi nusu nini? Mimi shughuli yangu ni moja tu kumpiga. Mimi shughuli yangu sio kufuatilia tu maisha yao. Mimi naenda kumpiga yule mapema kakaangu. Si kesho, yani kesho sio mbali.
Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza ni kwamba mkali wenu anavyopambana hivi kwenye ulingo anatafuta heshima, yani popote anapoenda, yani akitia tu timu wanajua kwamba mkali wenu amekafika mahali. Lakini sasa kesho na kupigana na Jitu, tutegemee kuona chochote kwamba maybe next siku kuona upo kwenye crew ya Diamond Platnumz kwamba mlinzi wako, kwa sababu umempiga mtu ambaye amekuwa mlinzi wake.
Mimi siwezi kuwa mlinzi wa mtu, ila mimi nafanya ngumi kwa sababu ya self defense cha kwanza, lakini pia heshima. Unajua ukienda sehemu hivi mtu anakuogopa hata kama anataka kukaba wewe acha noma wewe. Kwa hiyo kitu kingine nikimpiga jicho la kale mbavu, nitakuwa nimewapiga vijana wengi ambao wana mwili mikubwa. Nataka nionyeshe, nataka nithibitishie watu kwamba kuwa na mwili mkubwa yani sio kama unaweza kuwa unajua ngumi. Sio unaelewa bwana, mimi naenda kumpiga jicho la kale mapema sana raundi za mwanzoni. Na hata kama sio raundi za mwanzoni, lakini nataka nionyeshe ngumi, yani ngumi fulani, ngumi nzuri mpaka mtu aseme ah, wewe mkali unajua uko very serious hiyo. Kwa hiyo hivyo.
Na lile pambano lenu na nanili Bongo Movie ile simtaji, unafahamu namfahamu.
Yusuf Mlela, Yusuf Mlela.
Mlela ya. Mlifikia wapi? Kwa sababu alisema nitaji tena pambano.
Sasa Yusuf Mlela bado ajichue kwanza. Mimi cheke nilivyotoka kutoka Yusuf Mlela mpaka mtu ambaye ana mbavu amejaa. Kwa hiyo mimi napenda changamoto bro. Challenge ndio napenda. Sio tu nimchukue mtu soft soft, hapana. Mimi napenda challenge yani hata mwanamke mimi napenda mwanamke mikahaba ile nipe challenge, yani kitanda kivurugu. Lakini msichana tu mlembo mlembo wa Masaki akamwona.
By the way, sasa hivi mtaani kumekuwa kuna maswali mengi sana, hasa washikaji ambao wamekuwa kibona nao wamekuwa wakiuliza kwamba hivi Mara mwisho tumeona Mkali Wenu alipewa gari na mchungaji Odevki, lakini ile BMW, lakini sasa hivi hakuoni sana. Sasa hivi wanakuona na Braves. Vipi, umeuza au mchungaji kachukua gari yake?
Hamna, hawezi kuchukua.
Mafuta.
Gari lipo, mafuta mtihani hivi, lakini gari ni gari langu, kwa hiyo mimi siendeshi kwa show off kumuonyesha mtu fulani ninalo au sina. Ni gari ambayo siku nikipata, nikiamua kutoka nayo natoka nayo, siku nakausha. Sasa kama huku kwenye movement kama hizi na BMW watu wakivunja kioo au watu wakifanya wakichubua kipengele, lakini kijana Brevis mtu akivunja kioo unachukua laki 80 laki ngapi, unanunua kioo, maisha yanaendelea. Tofauti na BMW ukivunja kioo ukiwa unataka ununue ibidi uuze Brevis ndio utengeneze BMW, sasa mambo gani? Kwa lazima ujue thamani ya gari na ulipe thamani yake kama ilivyokuwa thamani ya ile gari.
Kinacho.